Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni AQ with Youth kama chairman Yusuf Abdo na treasurer Abu Shuraim. Leo tumekuwa ni wageni wa shekhe wetu Sheikh Muhammad Sheikh Dumila ambaye yuko ubavuni mwangu hapa. Tuko na ndugu yetu Sheikh Muhammad Dumila pia yuko hapo, na tuko na mudir almadrasa Sheikh Ali Shamuni na ndugu yetu Ali Saburi,
Mudiri qismu
mudiri qismu tahfidh. Ndugu zangu, hapa tulipo sisi tuko katika Madrasatun Nahdha Alislamia na tuko mbele yenu, tumekuja na kilio, na mwito huu ni kwa Waislamu wote. Mnajua AQ sisi hatuzungumzi na Wakenya peke yake, tunazungumza na marafiki zetu, ndugu zetu walio dunia nzima. Kuna marafiki zetu Amerika, kuna ndugu zetu Canada, kuna ndugu zetu Oman, kuna ndugu zetu UK, ambao sisi twahisi kwamba usaidizi wetu mkubwa tunaopata twapata kutokana na nyinyi, na tumeweza kushirikiana na tumefanya mengi. Leo tuna kilio kingine, tuko hapa na Sheikh Muhammad Sheikh Dumila maarufu, na nafikiri umri wake nyinyi wenyewe mtashuhudia, lakini hana mapumziko mzee huyu, wala hana kuwa ameacha kazi apumzika nyumbani. Yeye ni Mombasa Siu, Mombasa Siu, na anashughulikia jamii, madrasa, kismu tahfidh, madrasa huku, madrasa kule. Lakini swali ni moja tu ndugu zangu, hizi madaris ambazo ye azisimamia si madaris tijarian, kwamba labda kuna pato au kuna fees watoto wanalipa kisha zile fees zinaendesha hii madrasa. Ni majanan, yani kwa lugha ya Kiswahili ni bure bwerere, yani hakuna mtu analipa kitu. Sasa inabidi watu waende mbio kutafuta takalifu, gharama za kuweza kuendesha hizi madaris, kama vile mishahara ya walimu, kama vile chakula cha wanafunzi wa boarding takriban wanafunzi 40. Sasa ni huenda kule na huku, na mwajua kwamba kuna kipindi cha corona hiki kilichokuja kiliweza kuathiri kweli, dunia nzima iliathirika, lakini vile vile katika wale walioathirika zaidi ni vyuo, madaris. Kulikuweko na watu waliokuwa wamejitolea wakilipa walimu, na nikiwaeleza kwa mshahara ndugu zangu ni dola 85. Nataka tu utasawar dola 85 kwa mwezi mtu atatumia vipi? Lakini baada ya corona sasa ikawa si 85 tena, ikawa sasa mwalimu mwenye kupata hiyo dola 85 yupata 45, na aliyekuwa akipata 45 yupata dola 20. Sasa wewe nenda ukafikirie, yani tia katika hesabu zako wewe, dola 25 kwa mwezi mzima atatumia nini? Atakula nini? Atavaa nini? Atakwenda hospitali gani? Atamlipia mtoto yupi? Atamvisha mtoto? Yani kwa ufupi huwa nyote mmeshafahamu. Lakini mimi kabla hata sijawaambia mengine, nataka tu Sheikh Muhammad au Sheikh Dumila maarufu atueleze, tumsikize mwenyewe kilio chake, nini hasa tungeweza kusaidia au kusaidiwa ikawa itapunguza, hata kama hatuwezi manake kuondosha, lakini tutaweza kupunguza alal aqal, hata kama ni kurudi katika ile hali iliyokuwepo pale mwanzo kabla ya corona, pia itakuwa tuweza kusema ni afadhali. Lakini hapa tulipo tuko katika hali ambayo la yusaf, hali ambayo mallahu bihi alim, Mungu ndiye anayejua zaidi. Nafikiri itakuwa vizuri Sheikh wakikusikiliza watazamaji wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallam. Nataraji alosema Sheikh Yusuf Abdo hayana haja ya kuelezwa kwa urefu wala kufanuliwa. Hii ni madrasa ya zamani sana, ilikuwa madrasa ndogo, kisha ikapanuliwa kwa kiasi fulani, kisha tukaipanua sana. Madrasa hii ina marhala mbili, marhala ya ibtidaia na idadia. Wale ambao kwamba wanamaliza hapa, sisi tuwapeleka katika sehemu ambazo kwamba kwenye thanawia, kisha baadaye wakasoma kwenye jamiati na kulliyati. Na alhamdulillah wanafunzi wengi wametoka hapa na wamesoma, wako katika nyanja za dawa tofauti tofauti. Tumepelekesha madrasa kwa miaka yote hii kwa shida na taabu, na kama ushaelezwa kwamba hata wanafunzi wanaosoma hapa wote klasi zote ya taalimi ambao kwamba ni day husoma wakaenda nyumbani, na wale ambao kwamba ni boarding husoma bure tena bwerere.
Maana bure bwerere ni vipi? Ni kwamba hawatoi kitu na sisi tunaambia kuwatafutia wao kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atusaidie katika jambo kama hili. Tumepambana na uzito mwingi kipindi kirefu. Walimu waishi kwa taabu. Maanake uhakika walimu waishi kwa taabu. Mshahara wa walimu ni shilingi, kuna grupu mbili. Grupu ya kwanza ni shilingi 9,000. Grupu ya pili ni shilingi 6,000. Tulipofika na kipindi cha corona tumepata shida sana. Ikafika kiwango cha kutaka kwa walimu wasipate hata peni. Lakini huku na huku kwenda mbio hapa na pale, kila mwalimu badala ya 9,000 yuwapata 6,000. Wale wa 6,000 wapata 3,000. Hilo lisawirishe kwamba mtu ataishi sampuli gani kwa ulimwengu wa leo, na vitu havipandi vya paraga za kimaisha. Kwa hivyo wale ambao kwamba ni ahlul khairi tuwaomba ili watusaidie kwa hali na mali ili kuondosha shida hii. Upande wa tahfidhi, tulipofungua tahfidhi miaka 10 iliyopita, madrasa ni ya zamani, si ya miaka 10. Madrasa ni zaidi ya miaka 50. Lakini tulipofungua kismu tahfidhi miaka 10 iliyopita, tulikuwa na wafadhili wakitusaidia katika upande wa chakula cha watu wa kismu tahfidhi. Lakini yapata miezi 10 sasa karibu wamefunga ule msaada wao, na walikuwa na mshahara wa mwalimu mmoja akitusaidia vile vile wameondosha, na hatuwezi kuwalaumu sababu hatujui hali zao zilivyo katika maisha yao, na hatujui ile iktisadi yao iko katika hali gani. Lakini kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyoanza na kisha ikatokea bahati mbaya wakakata, Mwenyezi Mungu awarudishie ule uwezo wao na zaidi ilivyokuwa, ili warudishie ule ufadhili wao na wema wao na hisani yao juu ya kufanya haya mambo ambayo kwamba ni ya khairi, ambayo kwamba atakuwa ametanguliza mbele ya akhira yao inshallah. Kwa hivi hatuwezi kuwalaumu kwamba walikata, hatujui sababu vile walivyo, wala si madrasa yetu peke yake, bali ni madrasa kadha wa kadha ambazo kama zilizoko katika vijiji hizi na zile, madrasa nyingi sana. Kwa hivi tuwaombea Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba walipata dhiki kama hiyo, Mwenyezi Mungu awatatue inshallah, ili warudishe mikono yao ya khairi kwa kuyafanya mambo ya khairi. Na hali ni kama hicho nilizungumza, tuna haja ya kurefusha sana, na sisi hatuna mapato ambayo tunayapata, hata kile ambacho tunachokipata ni kichache, hakiwezi kutosha kabisa katika masala kuwalipa walimu pamoja na hichi kipato chao ambacho kwamba ni kichache. Kwa hivi sasa sitaraji kwamba nizungumze kwa urefu zaidi. Alhurru takfihi alishara wa arsil hakima wala tusihi. Nafikiri haya yatatosha na kufahamika zaidi, lakini na zaidi madrasa ndio hii, na kutatembelewa kwenye klasi mtaona inshallah yale wale watoto walioko na wale ambao kwamba hawako kwa sasa. Kuna watoto grupu kubwa ambao kwamba wako standard 8 ambao kwamba hawako hapa, karibu watoto 40 hawako, wako standard 8, yani klasi ya 8 wafanya mtihani kuanzia juzi na leo ni mwisho. Na wako wengine watoto karibu 30 wako form 4 hawako hapa. Maana panaweza kuona mkono watoto ambao kwamba pengine ni kidogo au pengine ni wadogo tu walioko, wale ambao kwamba ni wakubwa katika nyanja hizo. Kwa hivi ala kulli hal, kazi tunayoifanya ni hii, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidishie matatizo, na matatizo yaliyoko ni mengi sana hapa kwetu. Si hivi tunavyozungumza, kuna shida ya maji, keni moja shilingi 100, Sheikh.
Allah.
Keni moja shilingi 100, tena maji ya kwenda kutoka mbali mashamba. Visima alhamdulillah kwetu Siu ziko ndani ya kijiji cha Siu na vitongoji vingine kuna visima hazina adadi, lakini maji yake ni utungu ushinda ya pwani, hata samaki ndani ya maji hayo yakiwekwa ufa kwa sababu ya ule uchumvi wake. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika matatizo ambayo tulionayo, na kama pengine Al-Akh Muhammad Dumila atakuwa na mulahadha wowote zaidi, pengine nimesahau mimi. Kwa hivyo tuwaambie wageni wetu waliokuja karibuni, na kusifiwa sikuona shani nitakuionea, mmekuja wenyewe hapa. Siu ndio hii na mambo ndio haya. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu atuwafikie sote inshallah kufanya yale ambayo kwamba atakuwa anakusaidia inshallah. Nataraji hapo tutakuwa tumekoma. Tosha Sheikh.
Naam.
Kifaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallah khair. Ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, nimerudi sasa kwa ajili ya kuwaelezeni nyinyi haya mliosikiliza. Bila shaka ni kilio cha Muislamu kwa ndugu zake Waislamu. Sisi tumekuja tu kufikisha huu mwito kwenu. Mimi nawaomba ndugu zangu nyote nyote mnaonisikiliza, na mimi nina imani kubwa kwamba sauti hii itafika kwa wengi. Tumetoka sisi mbali, tumetoka Mombasa, tumetembea karibu kilomita 330, kisha tukachukua na boti tena tumetembea karibu 1 hour, tumefika paka hapa. Lengo ni hilo tu, ili kuwafikisha nyinyi ujumbe na muone kwa macho yenu hali ilivyo. Na sisi ni umma mmoja, Mathalul mu'minin, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu saira ljasadi bisahri walhumma, kwamba sisi Waislamu ni kama mwili mmoja, kiungo kimoja kikiumwa mwili wote. Na madrasa wanaosoma ni wanafunzi hapa, wanaosoma si watoto wa shekh wala wa hawa walimu, ni watoto wa jamii, ni watoto wetu sisi sote Waislamu. Kwa hivyo ikiwa watu wameweza kufika hapa walipofika kwa nguvu zao na kwa elimu waliopewa, kilichobaki ni sisi tulio kule nje, ulio ofisini mwako, ulio katika shamba lako, ulio kazini, na wewe mchango wako katika hii madrasa. Inshallah taala, wale wote watakao kuwa tayari kutusupport, aidha kwa kusimamia chakula, wenye mastoe vyakula, mtu atataka kutoa pesa mathalan, lau ingekuwa tuweza kupata chakula mathalan cha mwaka, basi twaweza kuwapa hisabu ya chakula cha mwaka. Ikawa mzee atapumzika mwaka mzima, hatutamuuliza mtu kitu sisi, watoto tutakuwa wanapata chakula chao kama kawaida. Anayetaka kulipia walimu mshahara, tutaweka account, pay bill number, kila kitu, tumeni na zitafika, na tutawaonyesheni, tutawapeni report. Ikiwa kuna mtu ana zaidi ya hapo ataka kuwajengea mashruu, kwa mfano Mombasa pale ataka kuwanunulia project moja kubwa ambayo itakuwa ni yenye kusimamia, kwa sababu project walizokuwa nazo ni nyumba mbili za wakfu, zote mbili zikichanganywa hazileti dola 200. Dola 200 walimu 15, alipwe nani aachwe nani? Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, mimi najua sote kwa pamoja tutaweza kushirikiana. Najiamini kwa sababu tayari kupitia AQ with Youth tumeweza kusaidia watu wengi na tumeweza kuchangia wengi, na alhamdulillah. Kwa hivyo sisi imani yetu kwenu ni kubwa zaidi. Tuamini kwamba sauti hii ikifika kwenu, mnajua kwamba imetoka kwa ndugu zenu ambao mwatuamini, na mtaona mabadiliko biidhnillahi taala. Na zaidi ya yote ndugu zangu, sisi tuwaombea Mungu. Sisi hatuna chochote cha kuwalipa, wala sisi pia hatuna uwezo wa kuweza kuwafanya nyinyi mutoe. Allah subhanahu wa ta'ala anayemiliki nafsi za watu, roho za watu, mwenye nguvu, nguvu zake manake upeo wa nguvu zake manake hausifiki. Yeye ni muweza wa kuliambia litakalo kuwa na likawa. Kwa hivyo sisi tumtegemea yeye, na tukimtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala atatutosha, na nyinyi mtakuwa ni sababu biidhnillahi ta'ala muweze kusaidia, na imani kubwa kwamba muamini yale mtakaolipwa na Mwenyezi Mungu kesho yatakuwa ni makubwa zaidi. Twapumua ndugu zangu tukihisabu siku zetu. Sisi tamaa yetu kubwa shekhe ni maisha yaliyoko baada al-maut, ili Mungu aende akatulipe. Ndugu zetu hawa wamefanya, na wallahi wa billahi hakuna atakayetoa chochote kisha museme tumewalipa kwa juhudi mnaofanya. Juhudi wanazofanya mashekhe wetu hakuna anayeweza kuwalipa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayewalipa. Mtakachofanya chochote itakuwa nkusaidiana. Mwenyezi Mungu asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni. Kwa hivyo kile ambacho tutakitaraji kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ni kikubwa zaidi kuliko yale mapato tunayoyapata duniani. Mungu atupe sote mwisho mwema na atupe makazi yaliyokuwa mema zaidi kesho baada al-maut. Sisi tutakomea hapo. Kwa mara nyingine ni AQ with Youth. Labda Sheikh atasema jambo moja inshallah taala, tamsikiza Sheikh wetu Dumila atakuongezea jambo hapa, alafu tuage inshallah.
Mtakaofahamu mwenye kuniona hapa, watu kila mwenye kuniona anijua mimi ni mzaliwa hapa, kutoka nilipozaliwa nikasoma, kifika umri wa miaka 20 nikahamia Mombasa. Lakini na miaka yote ni kazi yangu ni imamu, ni khatibu, ni mwalimu. Najulikana madrasa yetu Markaz Abi Huraira Al-Islamia iliyoko Mombasa. Tusomesha na alhamdulillah imetoa wanafunzi tofauti tofauti alhamdulillah. Na tuko katika, tuna komiti yetu ambayo kwamba tuisimamia hii madrasa, lakini hali zetu sote taabani. Hakuna ambaye kwamba anajiweza kuweza kufanya kitu chochote isipokuwa ni kuomba Mwenyezi Mungu na kwenda mbio hapa na pale. Madrasa hii ambayo kwamba ni pevu, si ya juzi wala jana, ina wanafunzi karibu 300 ambao kwamba wakusoma na kwenda zao wa taalimu. Ina na wanafunzi zaidi ya 35 wa tahfidh ambao kwamba ni kismu ya kismu dakhili boarding. Kwa hivyo ina na walimu 15 wa taalimi na tahfidhi pamoja. Mbali ya hapo tuna na mama mmoja ambaye kwamba ndiye mpishi ambaye kwamba anapikia hawa watoto. Kwa hivyo twawaomba na kueleza wahisani wote inshallah Ili Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nyoyo za kuweza kuangalia mambo ya kheri, na miongoni mwa mambo ya kheri ni haya tuliyozungumza. Kwa hivi mimi sikosi mwaka kuja mara tatu mara nne, lakini sasa imekuwa mwezi mmoja niko Mombasa, mwezi mmoja niko Siu, kwa sababu Mombasa kuna majukumu yanipasa na Siu kuna majukumu yanipasa. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutilia taufiki katika hizi haraka zetu za kwenda, ili huu umri uliobakia sasa, manake umri wangu miaka 70, huu umri uliobakia Mwenyezi Mungu atuwezeshe kutekeleza mengi na mengi zaidi ambayo kwamba itakuwa ni akiba ya umma utakokuja mbeleni. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kwa aliyozungumza yote mshirifu wetu Sheikh Dumila, nafahamu aliyazungumza tangu mwanzo mpaka mwisho ni yale yale, isipokuwa sisi tupata subira na kupata msimamo kwa sababu yake, kwamba kila kia huchudilia na kutuendelea mbio, na sisi wachuma hatuna budi, lakini maisha ni mazito na mambo ni mazito, lakini kwa subira za Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa tukishirikiana.
Mimi sina la zaidi isipokuwa ni kuwashukuru wageni wetu waliotoka mbali kwa kusikiza kilio chetu na wameyapata yote yale ambayo tulionayo hapa. Kwa hivyo insha Allah tutawaomba wale ambao watakuwa na tabarru yoyote ya kuweza kuisaidia madarasa hii ili kuweza kuendelea elimu yake na kupanuka. Kwa hivyo tunawakaribisha kwa haya machache inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij ala al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.